Mimi naitwa Mary Kamyau. Mimi ni driver kwa hizi cabs zinaitagwa Samper Tours. Tunabeba watu wenye wanasafiri kutoka Nairobi to Kisumu, Kisumu to Nairobi. Kazi ya udereva nimeifanya for 8 years, whereby nilianza na Uber, nikafanya na Uber, nikakuja nikapatana na mwenye hapa, akaniita, nikaenda orientation. Kurudi akanipa gari.
Tukaona amequalify, so tukadecide kama kampuni ni vizuri tumpe hiyo chance and haja to disappoint.
Ni kazi niliipenda kutoka kitambo. My father used to be a driver. My sister is a driver. My brother is a driver. So mimi pia nikakuwa na ule wito, pia mi nikaingia pale. Niko na bag kwa boot, najipanga hapo na manguo za kuchange, sababu sijui kama nitaenda Kisumu nilale ama nirudi. Nikilala pale sasa zile vitu ndizo nitatumia. Wakati watu wako wengi Kisumu, utateremka na urudi to and fro. Nafurahi sana. Kwanza wateja wangu wote wanafurahi sana wakisafiri na mimi. They normally say that women, they are so careful. Gari kama hili naenda na watu saba. Saba, mmoja hapo, watatu, watatu. Alafu mimi. Tukitoka Nairobi, it's 6 hours drive. Yeah, we are in Kisumu. Na prefer hii kazi sababu nikiteremka nikirudi najua nina mapato yangu yenye sibishani na mtu. Lakini ya taxi nikipata 4,000 zote ni za mwenyewe na mafuta na car wash sijui nini zinaisha, nabaki na 500. Kazi ya online taxi sikuwa napata mapato mazuri. Katika hii kampuni yetu wanawake tuko mwanamke mmoja, that is me. Wanaume tuko around 120, 110. No. Nafurahi sana kufanya kazi na wao sababu hakuna ile oh, no. Ni kazi ni kazi, and I love them so much. Changamoto ni wakati wateja hakuna. Tunaweza kaa siku 2 haujaenda kazi, siku 3 uko hapa hapa. Alafu changamoto za barabara, maaskari, hiyo kusimamishwa simamishwa. Sinaga changamoto za malori. Lori naipita kuipita. Napitana nayo kama ni pale Salgaa, napitana nayo pale katikati nikienda. Wateja waliponiona walikuwa wananiogopa. Wanasema ati oh, mimi siwezi enda na mwanamke, mwanamke hajui kudrive, oh, mwanamke atatupoteza. Nikawaambia sikizeni, nitawapeleka mpaka Kisumu Euro ndani. Wakaingia, tukaenda nao. Tukafika, wakashukuru, wakaniambia congrats, hivyo hivyo. Wakaanza kunitafuta. Wakirudi wakanitafuta, nikarudi nao.
Journey imekuwa mzuri, dereva amekuwa wa kike, amepeleka gari kwa utaratibu na kwa njia inayofaa.
Hakuna kukimbiza gari. It was very safe. I felt safe myself. Eh? I think we need more women in this industry for that.
Mimi kama abiria nimeshukuru na tunaendelea kusema women empowerment is very good.
Mi wish future yangu ikuwe mzuri. Kama naweza pata gari langu kama hili, naweza furahi. Nikuwe najiendeshea ikiwa yangu.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya wanawake wanakuwa wachache katika kampuni za usafiri kama hii?
Wanasema ati oh, matatu watashikwa, oh, matatu itaanguka, sijui itafanya accident, sijui nini. So that's what they fear. Wana prefer utu tugari tudogo tudogo. Kazi hakuna kazi ya mwanamke na mwanaume. Sisi wote ni hali moja.